Nguvu ya ushindi, na hiyo ni nguvu takatifu ya ushindi, itiririke kwa usahihi katika mfereji wake, ilihitaji mambo mawili. Jambo la kwanza, ilihitaji usafi na matengenezo ya mfereji kutoka kwenye chanzo chake. Kwa hiyo unapoona maji hayafiki, Bwana asifiwe, unapoona kama kuna kushindwa katika maisha yako, kama kuna kushindwa katika maisha yako, kuna kitu hakiko sawa. Hebu mwambie jirani yako, kama kuna kushindwa katika maisha yako, kuna kitu hakiko sawa. Ninampenda sana Haruni pamoja na Huri, walisoma mchezo. Sema kusoma mchezo. Walisoma mchezo. Mikono ya Musa inapoinuka, Israeli wanashinda dhidi ya Amaleki. Mikono ya Musa ikishuka, Amaleki wanashinda dhidi ya, wakasoma mchezo. Na ninakwambia ya kwamba kama hakuna ushindi, kuna kitu hakijakaa sawa. Ni lazima tufanye msako. Ni lazima tufanye msako. Wale wazee wakafanya msako, wakachukua mawe wakamkarishia Musa. Mmoja akategemeza mkono huu, mwingine akategemeza mkono huu. Mikono yake ilipothibitika, Yoshua akashinda dhidi ya Amaleki. Walitengeneza mfereji kutoka kwenye chanzo chake. Lakini nguvu ile ile tunaiona tena inatiririka Yeriko. Mambo ya Mungu ni mambo ya kitoto sana. Wanaambiwa wazunguke Yeriko siku moja, wanazunguka kwenye zile kuta. Katika kanuni za kivita ilikuwa ni mbaya sana, lakini mambo ya kimungu ndio hayo. Yanaonekana kama ni ya kitoto kitoto hivyo, lakini ndani yake iko nguvu isiyokuwa ya kawaida. Na ili uweze kufanya vizuri kwenye mambo ya Mungu, ni lazima ziwe kama zimeungua kidogo. Hebu mwambie jirani yako, ziwe kama zimeungua kidogo. Sio sana, kidogo. Lakini hazijaungua, ila unafanya kama zimefanya nini? Lakini zikibaki sahihi, huwezi ukampendeza Mungu. Wakazunguka, wakazunguka, siku ya saba ukuta wa Yeriko ulishuka kwa kelele. Lakini walipewa masharti, usafi, usafi. Yeriko iliwekwa wakfu kwa ajili ya hukumu, pamoja na miungu yake na vitu vyake vyote vilitakiwa viteketezwe na mfalme wao. Lakini tunamwona Akani akakutana na goldi za Nyarugusu. Kaweka kwenye mkoba, kachukua vitu kule vya thamani, akaenda akaficha, akatoboa mfereji. Gesi inayotoka Mtwara haifiki Dar es Salaam. Kumbe Akani katoboa. Mwambie jirani yako, usitutobore mfereji. Watu wengine hapa kazi zao kutoboa toboa mifereji hapa. Ikabidi usafi ufanyike, na msako ulifanyika, usafi kuanzia taifa. Wakaja kwenye yale makabila, wakaja kwenye jamaa, wakaja kwenye nyumba, hadi akakamatwa Akani. Akani na nyumba yake yote wakauawa na wakachomwa kwa moto. Mfereji ukawa umesafishwa. Haleluya. Tunaweza tusione nguvu ya Mungu inatembea katika usahihi wake, lakini kumbe kuna wakina Akani ndani ya kanisa. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba wakina Akani huwa sio wengi, hawawezi wakazidi 5%. Ya unaweza kukuta watu wa kutusumbua humu kanisani humu wakawa hata 10 tu, tunaweza tukasafisha. Haleluya. Lakini ninyi mnafichiana siri. Kanisa halitendi dhambi. Dhambi inatendwa kwenye familia, ngazi inatendwa kwa ngazi ya mtu mmoja mmoja. Lakini hawa watenda dhambi tunawajua, ila tunawaficha, tunawekea password. Matokeo yake ile dhambi au ile aibu inakuwa ni ya kanisa. Tunaomba washirika tupeane ushirikiano. Wewe uwe shemasi wa mwenzako, wewe ni mlinzi wa Israeli. Bwana sifiwe. Tuna benefit nini kwa dhambi ya mtu? Tunafaidika nini kama wa TAG kwa dhambi ya mtu? Tunafaidika nini? Sisi ametushinda kule, ndio maana tumekuja hapa. Kama unataka kupiga maisha, toka kabisa hapa, nenda huko, yakikushinda utatukuta. Haleluya. Sio unatunajisi hapa, hatutaki hiyo, hatutaki hiyo. Tunafaidika nini kwa dhambi ya mtu? Wakina mama na wakina baba, mtusaidie. Mkija hapa kanisani wote malaika, mkirudi kule nyumbani saa zingine kuna upagani tu unaendelea. Mme wako mikono yake bado haijaokoka, anakupiga vibao na wewe unamfichia siri, atakutoboa macho hiyo reception hii. Alafu siku atakufa utakosa wa kukuoa. Wewe ficha tu dhambi uone. Mlete kwa baba hapa tumsaidie, tumpunguze hizo nguvu zake hizo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunapokuja kwenye ibada kama hii, haleluya, mbingu zituhudumie. Bwana asifiwe. Waimbaji wanapoimba mahali hapa, tunaiona nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Bwana Yesu apewe sifa. Ile Pentekoste ya kwanza tunahitaji tukutane nao ndani ya kanisa, na njia peke yake ni kusafisha mfereji kutoka kwenye chanzo chake. Tusaidiane, tusaidiane, tusaidiane kwenye kwaya, tusaidiane kwenye huduma, tusaidiane kwenye idara, tusaidiane. Ifike mahali kule duniani wao wanaambia watu, ukitaka kuokoka nenda pale, ukitaka kuokoka nenda. Ni kwa sababu gani? Usafi. Jina la Bwana libarikiwe.